Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana baada ya Paula bwana kuwa amefanya interview na kuzungumza kwamba bwana yeye na HARMONIZE kwenye swala zima la kuzungumza Paula anasema no comment. Maanake ni kwamba watu wengi wametafasiri hakuna mazungumzo baina yao, hakuna mazungumzo baina yao, kila mmoja yuko na hamsini zake. Lakini sasa kigugumizi kinakuja ni kwamba hakuna mazungumzo kivipi wakati HARMONIZE ametoa pesa ya duka? Hakuna mazungumzo kivipi wakati HARMONIZE anakaa na mama yake Paula? Hakuna mazungumzo kivipi wakati HARMONIZE anafanya kazi na Kajala Masanja, au sio? Anafanya kazi na Kajala Masanja. Kwa maana yake Kajala analipwa na HARMONIZE, hata kama Paula anapata pesa kwa mamake, lakini zile pesa zinatoka kwa HARMONIZE. Hakuna mazungumzo kivipi wakati Paula anatumia gari ya HARMONIZE Kajala Wani? Hakuna mazungumzo kivipi wakati Paula anashinda kwa HARMONIZE kila siku? So manake watu wanapata kigugumizi na kusema du, nini ambacho kinaendelea? Au dogo tu ana kiburi ana kiburi na dharau kwa HARMONIZE, hata kama HARMONIZE anamfanyia vitu vikubwa vikubwa. Hebu tumsikilize hapa Paula, alafu tuangalie kitu gani ambacho watu wamezungumza.
Do you feel to see your mom and surprise you?
Nimefurahi sana kwa sababu sikujua kama anakuja, maana alikuwa safarini. Ya, kwa hiyo nilikuwa naongea naye, niambia unafika saa ngapi? Nakutakia kila la heri.
Lakini tumemwona akiwa na HARMONIZE, what do you feel?
Nimefurahi pia kumuona. Yeah.
Sasa hivi pia mnaongea kama zamani?
No comment. Yeah.
Uwepo wake hapa wewe unauonaje?
Nimefurahi. Yeah.
Unaona bwana, so umemsikia hapo anavyosema kwamba kuzungumza kwao no comment, lakini uwepo wake amefurahishwa nao. Huyu akaja akasema kwamba oh, anasema kwamba waandishi wa mchongo bwana wana maswali ya kijinga sana. Anasema kwamba wanashindwa kumuuliza hata bei gani katumia kwenye kufungua duka. Wanaanza kumuuliza kuhusu HARMONIZE. Mwingine akaja akasema kwamba hiki kitoto kumbe kibovu. I said kitoto kibovu. Huyo mwingine akaja akasema kwamba washa taa. Ndicho kitu kinachomwijia akilini mwake, so anashindwa kuzungumza, anasema no comment. Kwamba bwana akafikiria mambo ya washa taa. Watu wanasema kwamba anashindwa kuzungumza, anaishia tu kusema kwamba no comment. Au mwingine akaja akasema kwamba oh, anasemaje? Anasema kwamba the girl now she looks old. Kwamba the girl now she looks old. Kwamba bwana huyu mdada sasa hivi huyu binti anaonekana sasa hivi kaanza kuzeeka. Kwa sasa kwamba sasa kwa nini no comment kwa babake wa kambo jamani? Huyu akaja akasema acha dharau wewe na mamako hapo ndio ana kwamba acha dharau wewe na mamako hapo ndipo anapolizwa. Anasema kwamba mamako na babako wakiwa pamoja unatakiwa kuwaheshimu. Anasema kwamba goddamn. Kwamba bwana mtoto anadharau kwa sababu mtu yoyote ambaye anatoka na mamako ni babako, haijalishi mna historia gani chafu, haijalishi hamheshimiani, lakini ni babako kwa sababu ni mtu ambaye ana mahusiano na mamako. Wana wimbo mmoja hivi unasema kwamba anayetoka chumbani kwa mamako asubuhi amevaa taulo, huyo ni babako. Mwingine akaja akasema HARMONIZE au babake. Huyo sasa kwamba hizo nywele ni za aina gani? Paula, hebu tuambizane. Kwa sasa kwamba kwani huyu ndo Paula jamani? Watu wanashangaa makeup zinavyowabebaga. Sasa kwamba yani huyu uzuri umepitiliza hadi kufikia ubaya. Eti Paula uzuri amepitiliza mpaka ameufikia ubaya. Mwingine akaja sasa kwamba huyu mtoto ana akili sana, akamzidi hata mama yake, nimempenda sana. Huyu akaja akasema kwa nini? Huyu akaja akasema wewe unaweza mkubali mtu ambaye alishakuonesha uchi wake na huo huo unatumika kwa mama yake, hivyo wewe unacheza na hiyo akili nini?
Akaja akacheka kweli kweli. Huyu mwingine akaja akasema kwamba asikubali kwa nini? Na maana hujui kama duka Harmonize ndio kawekeza, mbona Mwanza mama yake alivyo tengana na Konde hawakuwa na mtoto, ujiulizi? Okay, anasema kwamba mbona mwanzo, sasa yeye ameandika ile herufi ya mwisho hajaimalizia. Sasa mimi nimesoma Mwanza kumbe ni mwanzo. Sasa kwamba mbona mwanzo walivyotengana na Konde hawakuwa na mtoto, wewe ujiulizi kwamba hawakuwa na moto, hawakuwa na mtoto, sijui ana maana gani. Kwa sababu kwamba anasema wewe ni mkamilifu kabisa, huoni kosa, huna kosa na haukoseagi mkuu. Mwingine akaja akasema kwamba asa kwamba hiyo sana hapana, akasema kafurahi. Okay, huyu mwingine akaja akasema no comment ya nini sasa, unashindwa kufurahia furaha ya mamako. Anasema spendi mtoto mbaya wewe. Mwingine akaja akasema dharau hizi sasa, kwa sababu kwamba hajasema sana we naye, kwa sababu kwamba huyu Paula sio. Anasema kwamba Paula naona hata pua hili leo mbona limeongezeka, kuna tatizo la kiufundi hapa, sio bure. Mwingine akaja akasema wanakela wanauliza hilo swali. Anasema kwamba amjui vipi anaumia. Mwingine akaja akasema ni halali Rayvanny kamwacha sura kavu hivi kama sambusa za Sumbawanga. Anasema Rayvanny alijishushia hadhi kudete na huyo mtoto. Kwa sababu kwamba yani ni waongo hawa, eti surprise kuja nyie. Kwa sababu kwamba news interview. Mwingine akaja akasema he, mbona kaongea no comment. Kwa sababu kwamba duka la milioni 500 makeup ya 10,000. Kwa sababu kwamba sasa kwani tatizo liko wapi jamani? Kwa sababu kwamba kwani no comment ndo nini? Mwingine akaja akasema kwamba ila Paula hata bebi wangu mzuri jamani. Anasema kwamba du ana sura mbaya. Huyu mwingine akaja akasema kwamba yani ni wa kawaida sana hata mimi namzidi. Sasa kwamba nilikuwa nataka nimjue anayenizidi huo uzuri ili ni kwamba nilikuwa nataka nimjue anayenizidi huo uzuri ili nimuone. Anasema njoo DM ndugu yangu. Panaona watu wanaanza kutaniana nini. Kwa sababu kwamba mbona huyu Paula sio yule wa Instagram jamani. Then makeup nani kampaka? Mwingine akaja akasema lazima waongee bwana, si baba na mtoto.